Assalamu alaikum, vipi hali zenu wapenzi wangu, karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious, na leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika wali wa vegetable mzuri sana na ni mtamu sana na very simple. Kwa hiyo please angalia mpaka mwisho. Kwa kuanza hapa nina kuku mmoja nimemkosha vizuri na kumkata na kumkosha. Hapa nitaweka chumvi, thomu na tangawizi pamoja na spices. Nitachanganya halafu nitamfunika apikike bila kuweka maji vizuri. Kufanya hivi inasaidia kuku kuingia viungo ndani na kuwa mzuri na kuchapuka. Kwa nitamfunika na kumpika kwa dakika 3. Baada ya dakika 3 sasa nitaweka maji, kwa sababu pishi langu la leo linahitaji supu. Kwa hiyo baada ya dakika 3 nitaweka maji. Baada ya kuweka maji nitaongeza moto na kufunika na kumwacha kuku wangu apikike hadi awive. Baada ya dakika 10 kuku wangu tayari amewiva. Kwa hiyo sasa nitaendelea na step nyingine. Utaweka sufuria lako, then uta add mafuta ya kula, mafuta kidogo tu. Baada ya hapo nimeweka kitunguu maji nilichokikatakata. Nimetumia kitunguu maji kimoja lakini kilikuwa kikubwa. Nitakipika kitunguu changu mpaka kilainike na kisibadilike rangi. Then nitaongeza vegetable. Hii ni vegetable mchanganyiko, mna carrot, mna pilipili boga, mna mahindi, mna vegetables nyingi. La kama huna hii, mimi natumia ni frozen, nimenunua tayari ipo frozen. La kama huna wewe unaweza ukatumia fresh. Hii ndiyo mixed vegetable niliyotumia. Wewe kama huna hii unaweza ukatumia fresh, ukaenda sokoni ukanunua carrot fresh, kila kitu fresh ni vizuri zaidi na ni more healthy. Then hapa naweka bizari. Bizari itasaidia wali wetu kuupa rangi nzuri ya manjano na pia kupata ladha nzuri. Then hapa naongeza supu yangu ile tulioipika mwanzo pamoja na kuku wake. Supu yangu ni maji vikombe 5, mchele wangu ukiwa vikombe 4. Hapa naeka bay leaf, haya ni majani ya mdalasini, then naweka pilipili. Sio lazima kama huna hizi haya majani ya mdalasini, bay leaves kama huna, sio lazima, lakini kama unayo ni mazuri zaidi, na kama wewe ni mpishi mzuri atafute, atasaidia sana kuleta taste katika chakula chako. Then hapa naongeza chumvi, lakini kwanza usisahau kuonja kwa sababu kwenye supu tuliweka chumvi. Then baada ya kuchemka naweka mchele wangu nilioukosha vizuri. Mchele wangu ni vikombe 4, lakini maji yangu ya supu nilipima vikombe 5. Nitapika mpaka maji yakauke, then nitapunguza moto na kuacha uive na ukauke kabisa. Unaweza ukapambia kwa mkaa, unaweza ukapambia ndani ya oven, lakini mimi napambia hapa hapa juu. Just punguza moto, weka moto mdogo sana, then funika, basi wali wako utakauka vizuri. Na huu sasa ndio wali wangu, umeiva vizuri, umekauka vizuri, mtamu sana, unanukia mashallah. Ni matumaini yangu umeenjoy na umejifunza chochote kitu. Hivyo please, please, please na kuomba ulike hii video, ucomment, pia ushare na marafiki zako. Asante sana kwa kuangalia video yangu. Tutaonana katika video zijazo. Kwa heri.